Tuĩke ma kũhinga.
Sasa nyinyi makelele sasa itoshe hapo.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, kumechemka mbaya tena zaidi. Nilikwambia guys, Kimani Ichung'wah huwa haendi Kiambu mchana. Huwa anaenda usiku tangia aweze kuimpeach Rigathi Gachagua. And this time round, Kimani Ichung'wah ameingia Kiambu mchana na ako juu ya gari, and chenye inafanyika pale ni kwamba William Ruto anaendelea kushangaa. William Ruto anashangaa wakati ambapo Kimani Ichung'wah anaambiwa ashuke chini ya gari asiendelee kuhutubia. And imefika certain point President William Ruto anaamua kufanya nini? Kusema kwamba hii ni mambo ya siasa, tafadhali. Tafadhali itabidi Ichung'wah uelewe. Because Ichung'wah aliamua kuwa na hasira mingi zaidi akiendelea kulecture hawa residents wakati ambapo waliamua kumheckle. Unaona watu wangu, kumechemuka mbaya tena zaidi. And I want you to pay attention guys. Na kwa hii video pia kumbuka Raila Odinga na vibaraka vyake wako Mombasa wamegeuka William Ruto. So ni nani atasaidia William Samoei Arap Ruto? Ni nani atasaidia William Ruto wakati ambapo William Ruto pia amekuwa sasa na intention ya kumuondoa Kimani Ichung'wah, because Kimani Ichung'wah watu wa Mountain wamemkataa. Hiyo ndio option ya William Ruto sasa. In this video usijaribu kuswipe and show my like video because siko karibu na mahali ambapo narekodia, so imebidi tu nikurekodie na uweze kupata nini kinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Kumbuka William Ruto na Rigathi Gachagua. Kumbuka guys, yesterday Kimani Ichung'wah aliweza kuwa heckled in Embu and Tharaka Nithi. And today mambo yamechemuka wakati William Ruto anamalizia tour yake upande wa Kiambu. Na usisahau ya kwamba in this video pia utakuja kuona kwamba Governor Kahiga today ameweza kusomea Rais William Ruto kwa umati wa watu kwamba ukitaka kuwin support utakuja Mountain mara 46 because umekuja mara moja na hakuna kitu umefanya in front of William Samoei, in front of William, in front of Deputy President of the Republic of Kenya. Sikiza
Mutahi Kahiga atusalamie.
Maridadi Nyeri mpo Muriokuo, asante sana. Your Excellency the President na naibu wako na viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo, sisi kama watu wa Nyeri tunawakaribisha hapa kwa mikono miwili. Your Excellency, tunafurahi umekuja, lakini tukiangalia rekodi yako umebakisha mara ingine 45 ya kuja hapa, kwa sababu tuko na rekodi ya vile mambo yako vile ulikuwa unakuja, na ukija tumepata mambo kama stadium hii, Your Excellency, miaka 7 imekwama. Asante sana. Miaka 7 imekwama, wewe umekuja kuikwamua. Tukiangalia hapa nyuma yetu housing project inaendelea. Your Excellency, pale Field Marshal soko inaendelea. Sisi tunataka kukuomba urudi na urudi tena. Sasa tunaweka tick, imebaki 45 times, ukuje na utuletee maendeleo. Kitu kimoja ambacho ningetaka kusema kwa wananchi wa Nyeri, nĩndamũcokeria ngatho nĩ tondũ mũtinanjonora o ũrĩa ndĩramwĩrire. Inyuĩ mũrĩ andũ ega na mũheanage gĩtĩo, tũgathikanĩrĩria nĩgetha tũgathiĩ rũgendo twĩ hamwe.
Gavana Kahiga Mwangi, huyo ni Governor Kahiga wa Nyeri County. And don't forget Kimani Ichung'wah ameona kivumbi upande wao wa Kiambu County. Sikiza.
Niko na Kimani Ichung'wah ambaye ni leader wetu wa majority.
Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Kawaida tu ni maneno ya siasa, ndio hivyo.
Lakini tunasonga tukisonga, si namna hiyo? Otherwise,
Twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ kũmũririkania atĩ president nĩokire gũkũ ũmũthĩ nĩgetha maũndũ marĩa twĩrĩire matuĩke ma kũhinga na maũndũ marĩa tũbangĩire matuĩke ma gũkinyanĩra na barabara citũ ihingũrwo, tondũ mahinda ma siasa nĩ mathiru, rĩu nĩ mahinda ma kũruta wĩra, na twamũthaitha mweterere wĩra ũcio ũrĩke. Thengiũ mũno andũ.
sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi makelele sasa itoshe hapo. Niko na waziri wangu hapa anaitwa Rebecca Miano, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Veronica Maina, seneta wa kutoka Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapa na PS wangu Bwana Mariro, atamalizia sisi hospitali, mpigeni makofi. Niko na Sabina Chege kutoka Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapa na Kawanjiku, mpigeni makofi. Niko hapa na Bwana Mbugua, mpigeni makofi. Niko hapo na Simon King'ara, mpigeni makofi. Niko na Salome Muya, PS wangu, mpigeni makofi. Niko hapa na Modhongo wa Ruiru, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Muthoni Mary, ananisaidia mambo ya hospitali, mpigeni makofi. Niko na Bwana Kororia, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Nyamo, mpigeni makofi. Niko na huyu anaitwa Karobio, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Jane Kagire kutoka kule Laikipia, mpigeni makofi. Niko na huyu mama anaitwa Alice Ng'ang'a kutoka Thika, mpigeni makofi. Niko na Deputy Governor wa Nairobi Bwana Muchiri, mpigeni makofi. Niko na Dona hapo, mpigeni makofi. Niko na Bwana Gadesha ambaye ni Deputy Head of Public Service, mpigeni makofi. Niko na Engineer Kerago, mpigeni makofi kutoka Limuru. Niko na Bwana Mwangi ambaye ni PS wangu, mpigeni makofi. Basi niko na Bwana Mashua, mbunge wa Kiambu, mpigeni makofi. Na niko na Mama Mainge kutoka hapo, mpigeni makofi.
And don't forget, I don't know William Ruto atapata wapi supporters. Atapata wapi supporters? Uniambie sasa. William Ruto will be a one term president. Venye tunaongea hivi, Raila Odinga na timu yake wamemgeuka William Ruto in Mombasa. Sikiza.
Sheikh Professor Rashid Mzee tulikuwa naye hapa, na wakati hiyo tulipokuwa tunapigana na ili utawala ya kidhulumu na ya kimabavu, tulikuwa tukisema takbir, takbir, takbir. Waislamu walichangia kabisa kikamilifu katika harakati ya ukombozi ambayo imeleta katiba mpya. Wakati tulikuwa tunapigania hii katiba mpya kule Bomas of Kenya, wengine walipinga sana mambo ya kuweka ile mahakama ya Chief Kadhi, Kadhi's Court, wakapinga haitakikani iwe kwenye katiba. Lakini sisi tumesema imekuwa hapa kwenye katiba tangu kabla ya uhuru mpaka baada ya uhuru, na haijadhuru Mkristo. Tukapigana mpaka tukaweka Kadhi's Court na ofisi ya Chief Kadhi katika katiba yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Waislamu, lakini mimi nasema kitu muhimu zaidi ni kuheshimu katiba. Shida tuliko nayo ya kwamba wengi serikali ya juu na hata bunge haheshimu katiba, ndio sababu tuko na shida hapa. Kuna zile Zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa, pande ya elimu haijagatuliwa, lakini matibabu imegatuliwa, mambo ya miundo msingi imegatuliwa, mambo ya ukulima imegatuliwa na kadhalika, lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza mabarabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Ndipo kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, nataka mwaka hii counties zipate zaidi ya shilingi bilioni 460,000, 62 na 50, na tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya counties waweze kufanya kazi sawa sawa. Pili, tumesema mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe, na wale ambao wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya matibabu. Nataka wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali waweze kutibiwa sawa sawa. Vituo vya matibabu zijengwe vizuri na dawa ziwe huku ndani yake. Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, hapana sukumana. Huyu ni ndugu yako, akichaguliwa sawa, kama wewe mchaguliwa ni sawa, manake chama ni yenu, ama sivyo? Ama sivyo? ODM, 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 ODM.
Kwa idara ya ujasusi ama kwa EACC wachunguze hiyo maneno, kwa sababu mimi pia nina mengi ya kusema juu yake. Mimi kabla ya uchaguzi ya 2022 alikuwa spika yangu, nilimwendea nikaambia, "Hey, bwana spika, si usupport baba yangu anataka kuwa president." Aliniambia afadhali hii mwizi yetu ambaye anaitwa Ruto kushinda baba yako. Sasa leo Ruto amekuwa mtu mbaya jameni kwake. Hiyo ujinga kama hiyo sisi tulitoka. Hatuwezi kudanganywa na vitu kama hizo. Jambo la pili, mimi kama mbunge nataka kuleta mswada nyingine. Yeye ameongea juu ya mambo yote, hakuongea juu ya mambo moja. Kuna jumba hapo bunge inaitwa Bunge Towers, ambaye kuna maofisi ya wabunge. Hiyo nyumba wakati tumekaa chini kama wabunge ilikuwa inafaa ijengwe na 6 billion. Wakati Muturi anatoka kwa ofisi, hiyo jumba ilijengwa na 27 billion. Hapo pia afafanulie sisi kidogo ili tujue hiyo jumba imetoka 6 billion namna gani na ikafika 27 billion. Fafanua hiyo pia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka kualika Deputy Governor ya hapa Mombasa ambaye sijakutana na yeye lakini naona sura yake nafahamu kama mtu ya ODM. Asante, karibu sana.